Ilikuwa ni asubuhi, mwendo wa saa 12. Kulikuwa na baridi, nikajiketisha chini, nikachukua blanketi, nikajifunika hivi. Si ni maskini, hatuna kitanda. Blanketi yenyewe imetoboka. Sisi ni wakubwa, so tuna hustle kimorio. Kulipokucha, nilitoka kijijini, nikaenda paka mjini, ili nikanunue simiti ya kujenga chimney, ya kujenga chimney. Moshi ikatokage vizuri. Nilipokuwa nikipita kwenye rodi, nilikutana na wezi wawili. Wakanibwaga chini na kunitia vumbi. Wakanitoa manoti na pia mashiringi. Nilikasirika vibaya. Kwenda kuwacheki, walikimbia kwa mbio. Mbio ya farasi. Sikuwaona tena. Nilienda mpaka polisi ili kuwashtaki. Polisi walisema ni chill. Nilienda kanisani 'cause niliona hawatanisaidia. Ili nikaswali kwa Mungu wangu. Nikatoka, nikarudi kijijini. Soko iliniangalia na kunikondolea macho. Hiyo siku nilikuwa sinema ya ajabu. Nilikuwa mchafu kama nungunungu. Nilitembea taratibu mpaka kwenye nyumba. Nikajiketisha chini pahali ninalala nikiwaza. Baada ya siku 2 nilielekea polisi. Sikuwa na simu, singewadungia mawasiliano. Nilipata wamekamatwa na kugongwa marungu. Walitiwa manundu. Nilifurahi sana. Pesa nilirudishiwa. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Binadamu hawana huruma. I'll see you next time.